Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa, niko na Gervas John nyuma ya kamera, anahakikisha anakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Mkungu wa ndizi huu hapa. Niko wapi? Niko maeneo ya Temeke huku. Wenyewe wanaita Davis Corner. Nimekuja kumfuata nani? Subiri hapo hapo, najua utakuwa umesikia taarifa za Mayele wa Mchongo. Umejua pia vitu vingi sana kuhusiana na huyu jamaa, lakini leo nimeifanya mpaka home ambako nimemfuata Mayele wa Mchongo nyumbani kwake, anakaa Temeke. Wenyewe wanaita Davis Corner. Hapa ni njiani tu nikiwa naelekea kwa Mayele wa Mchongo, nikakutana na mkungu wa ndizi mazingira fulani, nikasema si haba, nikaweza kufungua jambo langu hapa. Mimi naitwa Latifa, kama nilivyokueleza, niko na Gervas John. Nikukumbushe, napewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security, hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nazo pia habari nzuri za NMB Marathon ambayo itafanyika tarehe 1 Oktoba. Mwanzo ilikuwa ifanyike tarehe 24. Lini nafasi sasa kwa wewe ambaye ulikuwa hujapata nafasi ya kuweza kujisajili, uweze kujisajili na NMB Marathon tarehe 1 ya mwezi wa 10 katika viwanja vile vile vya Leaders pale Kinondoni. Namna ya kujisajili, tembelea ukurasa rasmi wa NMB Tanzania. Kwenye bio pale kuna linki, bofya moja kwa moja itakupeleka katika nafasi ya kujisajili na NMB Marathon. Pesa zote zitakazopatikana zitapelekwa katika hospitali ile ya CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. Niende sasa nikazungumze na Mayele wa Mchongo. Huko ndo nyumbani kwake bana, njia ndefu nimepitia, nikamuuliza Mayele unakaa wapi? Akaniambia nakaa Davis Corner Temeke. Nikafunga safari kwa ajili ya kukuletea wewe mtazamaji wa Mpenja TV kitu kilichokuwa bora. Hapa ndio nyumbani eh? Bana wenyewe alikuwa na vitu vingi sana, muda wote anakuwa anatetema yule Mayele wa Mchongo. Leo tutajua vitu vingi sana ambavyo wewe mtazamaji wa Mpenja TV unatakiwa kuvifahamu wenyewe. Bana Mayele wa Mchongo.
Mmefika.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu. Mambo.
Leo nimekuona umepiga pamba.
Kwa mara ya kwanza.
Sijazoea kuona hivi Mayele.
Sasa niko nyumbani hapa, nimetulia tu nyumbani hapa. Sijaingia kazini.
Hujaingia kazini. Sasa leo tumekuja hapa bana kukutembelea ili tuweze kujua vitu tofauti tofauti.
Karibuni sana.
Tukae wapi? Wenyewe ndo wenyeji.
Karibuni ndani, karibuni ndani.
Tukaribie ndani.
Ndani kabisa.
Mimi naingia nitie baraka kidogo. Mtazamaji wa Mpenja TV, tumefika sasa kwa Mayele wa Mchongo. Humu ndio ndani kwa. Nimefika sasa ndani kabisa ambako wanaishi Mayele wa Mchongo. Natumaini pia utakuwa unatamani kujua vitu vingi sana kutoka kwa Mayele wa Mchongo kama mimi ninavyotamani kuvijua. Nimemfuata mpaka Temeke, wanakuita Davis Corner. Mayele wa Mchongo, uko vizuri?
Namshukuru Mungu. Mambo.
Mambo ni poa kabisa, sijui wewe.
Mimi niko vizuri kabisa.
Watu wanakufahamu Mayele wa Mchongo kupitia video clip mbalimbali za Instagram, lakini pia za kupitia Mpenja TV ambazo umeshawahi kufanya interview. Kwa kifupi sana, Mayele wa Mchongo ni nani?
Mayele wa Mchongo ndo Mayele wa Mchongo sasa. Ndo mimi hapa. Lakini Mayele wa Mchongo huyu ni mpambanaji. Nafikiri mwanzo watu walikuwa wanaona kama mwehu, saizi wameanza kunielewa. Ni mtu ambaye anatoa burudani, nafurahisha, namwakilisha vizuri Mayele. Hata kama akiondoka lazima pengo lake litaonekana kabisa kwamba Mayele wa Mchongo anampambania ndugu yetu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu Mayele kama Mayele hana baya, anafanya vizuri. Kwa hiyo najisikia furaha sana kwa kuitwa Mayele wa Mchongo.
Alafu kabla sijaendelea, sijazoea kukuona hivi bana. Nimekuzoea kuona ukiwa ndani ya jezi, viatu nini, full mkoko. Hebu kwanza tupatie kile kitu huko tukiwa naendelea kukusubiria. Hata mimi pia natamani kuona. Ukiwa umevaa ile jezi, raba, kila kitu no, unakuwa Mayele wa Mchongo je. Watu hawajakuzoea hivi.
Sio kweli, mimi mwenyewe hapa sio sina jisikia baridi. Yaani sina uhuru kabisa, maana nimevaa nguo za kibinadamu. Nilikuwa nivae nguo za kijini sasa. Kwa hiyo naomba nivae.
Vaa, mimi nakuruhusu. Nakupa muda.
Haina tatizo, haina tatizo.
TV, Mayele wa Mchongo akiwa ameenda kufanya vitu vya tofauti kwa maana ya kujieka ule umayele wa Mchongo wenyewe. Mimi nikupe habari nzuri za Josen Traders, wanapatikana pale Buguruni Chama, wanauza vifaa bora sana vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Na kitu kizuri ni kwamba unaweza kuwekeza pia pesa kidogo kidogo. Unapotimiza ile pesa unachukua mzigo wako, unaenda kuanza na ujenzi. Utapata wapi kama sio kwa Josen Traders? Wanapatikana pale Buguruni Chama, bila kusahau Robi Sportswear wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na ile shele ya Big Bone. Nenda ukajipatie viatu vizuri vya kijanja ambavyo vinakwenda na wakati.
Kabla kabisa na ile Big Bone pale kuna duka kubwa Robi Sportswear, nenda ukajipatie viatu vyako vya kijanja kabisa. Nimekwambia hapo awali niko na Mayele wa Mchongo, lakini wakati naanza kuzungumza naye hapa bana, alikuwa tofauti kidogo, nikamwambia hapana, nenda ukachange uwe Mayele wa Mchongo OG. Haya, namsubiria pia ili tuweze kuendelea na mazungumzo. Viatu OG kabisa. Hivyo ulitoka kwa Robi Sportswear hivi bila shaka.
Hamna sehemu nyingine. Ni sehemu hiyo hiyo tu. Naikubali sana.
Hata yani muda wote watu wakikuhitaji Mayele wa Mchongo ni we change faster faster.
Yaani katika kitu ambacho napenda mtu akiniambia baba na mavazi ya Mayele, ya najisikiaga raha sana. Najisikia utamu.
Sasa mimi nakusubiri Mayele wa Mchongo. Hatari yani nilichompendea pia Mayele wa Mchongo ni kwamba viatu anavyovaa sio vya kijinga kijinga. Alipita kwa Robi Sportswear, mwisho siku akajipatia njumu yake ya maana kweli kweli. Inamfanya anakuwa yule Mayele wa Mchongo OG. Maliza kuvaa bana Mayele, tuzungumze. Watu wanatamani kusikia vitu vingi bana kutoka kwako. Naam, tayari sasa. Au sasa ndo Mayele kidogo tuonyeshe.
Hizo hapo hizo sasa. Hizo hapo hizo.
Huyu sasa ndo mwenyewe ambaye namjua. Sio yule amevaa shati jeupe, sio yeye.
Yule anaitwa Isa yule.
Yule anaitwa Isa. Isa Mohamed Said.
Isa Muhammad Saidi. Ila huyu sasa wa mchongo hapa.
OG.
Ya OG kabisa.
Sawa, Mayele tuambie pia, umetuambia kuhusiana na upambanaji ambao anao Mayele wa Mchongo. Tuambie vitu vingine ambavyo hatuvifahamu kuhusiana na wewe. Hapo unapoishi ni kwako? Ulituambia umetoka Tabora, tunataka tufahamu hapa ni kwako ama imekuwaje?
Hapana, hapa sio kwangu. Hapa ni kwa blaza wangu. Blaza wangu ndo ambaye alinipokeaga na kunipa free ya ghetto ili mtoto wangu kaa hapo, kwa sababu yeye waga anaondoka hata wiki tatu, mwezi, anafanya kazi kwenye magari. Kwa hiyo kama hivi ninavyoongea na wewe kasafiri. Kwa hiyo nimejitawala mimi kwenye ghetto lake hili, ndo nipo humu nafanya mambo yangu ya Mayele na hana shida kabisa. Sijawahi kugombana naye, kanipokea vizuri jijini hapa mpaka nimeanza kuzoeleka.
Hivi kupitia ile staili ya kutetema kutwa nzima, kuvaa kwa staili ya Mayele, nini kimekuongeza? Nini kimeongezeka katika maisha yako?
Kujulikana. Yaani nikivaa jezi hii inajulikana sana mpaka na watoto wadogo. Na nimekuwa ni kipenzi cha watoto wadogo. Nikipita sehemu lazima watoto wanifuate, tunatetema, tunafurahi. Yaani najisikia raha kutoka moyoni sana, kwa sababu watoto wadogo ni malaika. Wanapokukubali wewe, jua kuna kitu kwamba kizuri kitatokea tu kwa uwezo wa Mungu. Ndio maana sikati tamaa, napambana kama Mayele wa Mchongo. Najua ipo siku moja na mimi nitavaa sasa jezi ya gharama, nitaenda kwa lobby pale nikavae viatu tena vya gharama. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na naomba Mungu sana brother Mayele asifanye vibaya. Na hapa saizi kidogo ligi imesimama, lakini hapo mbele tuna hawa ndugu zetu wa Al Ahly watakuja hapa kwetu.
Al Hilal.
Hali hii hali. Na so unajua na shule mimi kusoma sijui, ila najua tu kuandika. Kwa hiyo katika watu ambao nawasubiri tena tuchukue mpira ni hao, kwa sababu bwana Mayele lazima tena atapiga trick. Yaani kwa hilo, kwa watu kama hao mimi sishtuki kabisa. Na kitu kingine kwamba niwaombe kafu kwamba wajue kabisa kwamba mipira wewe jamaa anaimaliza. Yaani mipira waongeze.
Yote.
Sawa? Kwa sababu hao wakija kwetu huku anawapiga triki, tukiwafuata kwao atawapiga triki. Kote kwenye mipira tunachukua, aise mipira tutaimaliza. Kwa hiyo wasilegee na mipira 100 wakaona kwamba mipira 100 inatosha, itaisha, waongeze mipira. Maana huyu jamaa ana kazi tu ni kutikisa nyavu na kutetema.
Mwanzo mwisho.
Napenda sana. Mwanzo mwisho. Ndio kazi hiyo. Na ndio maana hata saizi hapa Mayele atokee kama limzimu hapo, kimuuliza bwana, iye mechi na ukuja unasemaje, utasikia na mpira wangu.
Yaani ana maneno mengi.
Na mpira wangu pale. Yaani mapema mno. Kwa hiyo niombe tu kafu kwamba wajipange kuongeza mipira ili tuimalize, yani tuchukue, tunataka tupange mipira. Yani mipira tunataka tupange mipira. Kwa sababu kwa goli alizofunga huyu bwana goli 6 ni historia. Sawa?
Kabisa.
Yaani kwa wakati mfupi tu goli 6 ni historia. 3-3. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni kwanza kashtua kwa hawa wa timu ndogo ndogo za kwetu hapa Tanzania. Yaani kwamba wajipange kwamba wakikaa sasa, yani wasipojua kwamba huyu mtu kaja kufunga, wakijisahau anaweza akawapiga hata 5 mpaka 10.
Sawa Mayele, moja ya vitu ambavyo mwanzoni ulikuwa unatamani sana kufanyika ni wewe kukutana na Fiston Kalala Mayele. Umeshakutana naye, ulipata nafasi ya kukutana naye katika uwanja wa ndege ule wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nini tena unatamani kutoka kwa Fiston Kalala Mayele mara baada ya kukutana naye?
Kwanza kabisa ni kitu ambacho nachokiomba kila siku kwa Brother Mayele, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa. Kashaona kwamba huyu dogo njaa kali, dogo hana maisha. Maana mimi kama ningekuwa na maisha, ningekuwa na paki gari na shuka na tetema. Lakini natumia daladala. Kwa hiyo sina maisha. Ikiwa yeye Mungu kidogo kampa kidogo ka uwezo, asinisahau tu mdogo wake. Sijui atanipa zawadi gani, kwa sababu alishaniahidi kwamba kuna zawadi atanipa kwa hicho ninachokifanya. Kwa hiyo bado najipa moyo kwamba huenda kesho, huenda kesho. Nasubiri siku ambayo atakaoniita Mayele, bwana mdogo wangu Mayele wa Mchongo sasa. Kwa kazi nzuri unayoifanya bwana, hongera yako hii. Ndio siku ambayo naisubiri, lakini sichoki na sikati tamaa, kwa sababu najua katika wakati kama huu yuko busy sana na mazoezi kwa game inayokuja. Kwa hiyo sipendi kwanza kumkela kela sana brother wangu, kwa sababu hana baya kabisa kwangu.
Sawa, mbali na kutetema, nini kingine ambacho unakipenda kutoka kwa Fiston Kalala Mayele?
Ni mtu ambaye yuko peace sana. Nikiongea peace na kwamba nielewa. Nimerudi sasa kwenye kisomo kidogo hapo. Maana
Yaani peace, kwa maana mtu ambaye anapenda amani.
ni mtu ambaye yuko poa sana.
Umeongea kimombo hapo Mayele wa Mchongo.
Ya Kiingereza. Tunaipiaga ipiaga. Kwa hiyo yani Mayele ni mtu ambaye hata tuliokutana pale airport watu walifikiria kabisa kwamba huenda akanipita. Lakini alinikarimu sana. Bana, nilijisikia raha sana, sikutegemea. Yaani nikamtoa kwamba huyu sasa hivi sio Kongo tena. Nikasema huyu ni mbongo bongo. Kwa sababu yani anaongea vizuri. Nilikuwa najua mimi ataanza kuniongelea mambo ajabu ajabu ya mviringo mviringo. Ananiambia kabisa, safi sana, nimependa sana kijana, kazi nzuri sana, nimekuona muda wote. Ulikuwa unanyoosha mkono, unanyoosha hivi, sio hivyo, unanyoosha hivi, akanielekeza vizuri. Kama ninavyoongea mimi hivi, sema tu mimi naongea Kisukuma. Unaona? Lakini ni mtu ambaye ni tofauti sana. Kama watu walivyokuwa wanafikiria kwamba huenda kwa sababu ni star anafunga magoli na nini, akawa ni mtu wa kuvimba. Kwa Brother Mayele, nikimsikia mtu anamsema ubaya, hii ishakuwa vita.
Yaani ni vita, hamna kumsema vibaya.
Ataleta balaa kubwa. Ataleta balaa kubwa sana. Mayele hana baya. Jamani, tuongee tu ule ukweli. Mayele ni mtu ambaye mpole sana. Hata anapoongea hatumii nguvu kama mimi. Taratibu tu mwenyewe. Yaani kwa upole, kwa unyenyekevu. Afu Tanzania kashapapenda kwa sababu watu hawampingi. Yanga imempokea kwa mikono miwili. Yanga imemtengeneza. Kwa hiyo Yanga kwanza naipa support kwa kutuletea mtu kama yule. Walikaa kamati na kutuliza akili yao na kuangalia kwamba tukatoe wapi kifaa, wakagundua ni Kongo. Wakaenda kutuchomolea yule bwana kutuletea Tanzania. Mji mzima sasa hivi ni Mayele. Yaani ni mji mzima wa Tanzania ni Mayele. Hakuna mwingine. Eti wa timu baadhi akawa anazungumzia kama yule bwana, sijaona mimi.
Hivi ikitokea kwenye siku ya mchezo, Fiston Kalala Mayele ameitwa ndani ya kikosi cha Young Africans, anacheza mpaka mpira unaisha hajapata nafasi ya kufunga goli, wewe huwa unajisikiaje?
Huwa nashangilia.
Hata kama hajafunga.
Huwa nashangilia kwa sababu sinajua kwamba ule ni mpira na huyu matusi yake watu wanayajua. Sawa, kwa hiyo leo hajafunga, imetokea tu kama emergency. Kwa hiyo mimi cha kufanya sasa huwa natetema. Huwa natetema. Na napoona kwamba Mayele Mchongo sijafunga katetema, ina maana hapo namdai hizo goli alizokosa pale. Kwa hiyo waga siku akisema sasa nafunga, sio moja tena, anafunga manne, anafidia
Yeye ambayo amekosa kufunga.
ya nyuma.
Hivi kumbe kikosa ndio maana anakuja kufunga hat-trick.
I say, yule jamaa hebu muache kabisa.
Hata
Mwacheni jamani. Unajua Bwana Mungu anajua kuumba viumbe wake. Na huwa anatuliaga. Sawa? Yule jamaa ukimwangalia huwezi kumzania kama anaujua mpira. Yule anaujua mpira aise. Anajua kwamba sasa muda huu ni wa kufunga. Umeona game ya juzi tumepiga hao 5. Kipindi cha kwanza watu walikuwa wanasema oh, trip ya majamaa amejipanga. Kikosi kikatoka nje kikapumua. Sawa?
waliporudi.
Kumbe wale walikuwa nasomwa kwamba trip tuliwapiga zile goli 4, tukatuongeze. Tunaongeza vipi sasa? Basi Aziz Ki ndo akaanza kushitua. Yo. Wakaanza kumwangalia Aziz Ki tu. Fiston Kalala Mayele akatupia.
Hatari.
Fiston Kalala Mayele akatupia. Fiston Kalala Mayele akatupia. Shughuli ikawa imeisha. Siku nilikuwemo mle. Bana, nilitetema hiyo siku mimi.
Yaani mpaka ukatetemeka.
Yaani sio siri, nafika mimi nyumbani Nimeingia humu ndani sina nguvu. Yaani kumbe nilikuwa muda wote nasikia njaa, lakini sisikii njaa kwa muda ule.
Kwa ajili ya kutetema.
Nilikuja kuisikia njaa humu ndani alafu na muda umekwenda. Haki ya Mungu, nilikunywa maji tumbo liliniuma. Lakini nikasema hivi, kama taifa sikusikia njaa, basi na humu basi nilichokifanya mimi ni kutetema mpaka cha asubuhi. Nikatetema mimi sisikiagi njaa kabisa. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa usiku kucha ukawa unafanya kazi ya kutetema.
Maana nikikaa nasikia njaa, basi ikawa ni hapa tu. Mara nikaanza kusikia azana inapiga sema saa 11 hiyo. Mara saa 12 hiyo. Mara saa 1 hiyo. Nikasema tayari. Nikaenda kibandani nikanywa chai.
Hivi Mayele, wakati mpaka unafika hatua ya watu wanakuita Mayele wa Mchongo, ni wewe mwenyewe ndio ulianza kusema ukaenda kujiangalia kwenye kioo ukasema nafanana na Mayele, ama kuna watu walikuja kukutonya wakasema bana wewe unafanana na Mayele?
Ni kero zilizidi sana. Toka nyumbani Tabora. Nilikuwa na jezi yangu moja nilinuaga 7,000. Ilikuwa ni fake nyepesi zile za Yanga. Nilikuwa nikivaa ile jezi naweza kutembea mbali wa hapa, sawa? Kama mlipotoka kule, mmeshukia wapi nyie?
Davis Corner.
Davis Corner pale, umbali huo. Nikitoa na Mayele na watu 40 50. Na watoto kunifuata. Mayele, Mayele, Mayele. Nikasema hii issue nakuaje kwanza hii? Kwa hiyo nificha na Mayele mimi, nikachukua kioo, nikachukua picha ya Mayele. Nikazikusanisha hivi. Nikasema nywele hizi. Si nywele hizi. Mimi mbona pua langu kubwa? Au ni nywele? Nikavaa kofia. Kuangalia nikasema oh, na macho. Nikasema nilikuwa nafanana naye. Kumbe paka macho. Safari Dar es Salaam hii.
Hatari.
Nikaandaa mazingira yangu pale.
Safari ya kuja Dar es Salaam pia ilikuwaje? Hebu tuambie.
Changamoto nilipitia sana, maana nilimfuata bibi anipe hela kidogo pale ya kuuza mampunga akakataa. Maana baba namuogopaga sana, maana baba katika watu wanaotegemea kwa kuchunga mang'ombe ni mimi. Kwa hiyo baba nikaona kwamba baba hii taarifa nisimwambie, nimshtukize tu. Maana mama yangu mimi waliachanaga muda mrefu sana. Kwa hiyo naishi na baba. Bibi nikamsumbua siku ya kwanza akanikatalia kuuza mpunga. Siku ya pili, siku ya tatu, sababu ni bibi ananipenda mimi akakubali. Tukauza gunia 3 za mpunga. Nikapata shilingi 70,000. Nikapanda gari. Nikafika paka hapo Mbezi hapo hapo kwa wajanja hapo. Nikashuka pale. Nilikuwa na namba kwenye karatasi ya plaza huyu ambaye yupo mtaani huko. Nikamwambia brother mimi nimefika kumbe naye wakasha kunisubiria pale, toka nileta paka hapa. Nikamwambia kaka mimi nimekuja kwa ajili ya kutetema. Akaniambia bwana wewe ulivyopanga huko fanya hivyo hivyo. Hata kaka nataka kesho nipeleke mimi Jangwani, sipajui. Akanipeleka Jangwani pale. Kuna kuta pale wazee wanakunywa kahawa, akasema basi sioni mchezaji hapa, wazee wanafanyaje hapa? Nikamwambia hao ndio wazee sasa wa hapa wanalinda Yanga. Nikawatetemea pale wakanikubali.
Wazee wa Jangwani.
Wakanikubali wale wazee, hawana baya, waliniambia kabisa bwana unafanana naye sana. Haizi yuko Arusha, msubiri akija unaona naye. Basi nikaanza kutembea Kariakoo yote, nimetembea tembea tembea, nikaenda Karume, nikaenda wapi, nikarudi. Sasa brother alikuwa na simu yake. Alikuwa ananichukua matukio. Si ndio akaposti sasa ile ya kwenye mambo kasi yale. Kitenge akaiposti na yeye Kitenge ndio akaniita jina la. Yaani Kitenge ndio kanitungia jina la Mchongo. Au Kitenge yule. Ndio mtu akaanza kuposti, ndio akaniambia bwana umeona huyu? Hawa wana account makubwa, hawa ni mastar. Kakuposti. Yaani nilifurahi sana. Akaandika jamani Mayele wa Mchongo aibuka mjini.
Ukafurahi sana.
Mayele wa Mchongo, mimi wa Mchongo, mbona mimi siitwa wa Mchongo, naitwa Issa Mohamed. Nikasema lakini jina zuri hilo hilo Mayele wa Mchongo. Paka kile waka mtosi sijuagi mchongo maana yake ni nini, lakini nalipendaga tu.
Mchongo wewe maana yake ni nini?
Sijui maana yake ni nini wa mchongo.
Watazamaji wa Mpenja TV watakusaidia. Weka comment yako hapo chini ukielezea nini maana ya mchongo, afu Mayele wa Mchongo pia atakuja kupitia ili ajue mchongo maana yake ni nini. Tuambie pia Young Africans imefuzu hatua inayofuata na kuja kucheza na Al Hilal. Matarajio yako ni yapi kwa Young Africans, hususan wao kauli mbiu yao ikiwa ni iwe jua iwe mvua?
Namshukuru Mungu sana. Kwa sababu Yanga haijawahi kunipa pressure, mapigo ya moyo yale. Hapana. Huwa najiamini. Na kuna clip hapa kakangu Mayele juzi kaelezea vizuri sana kwamba umejipanga vipi kwenye game inayokuja. Kwa hiyo maneno yake yale mimi nayafuata yale yale. Yanga ni mbele, kila kitu ni mbele. Hawa tunawapiga tena.
Hivi huko mtaani sijapita na wewe kujua watu wanakuchukuliaje, marafiki pia nijue pia maisha yako na watu wa mtaani. Tunajua kuna vijue vyako vile. Utatupitisha tuone pia kwa namna ambavyo unashirikiana na watu wa mtaani kwako.
Namshukuru Mungu. Sina baya mimi katika mtaa wangu, naishi na watu vizuri kabisa.
Na utaona mwenyewe tutaenda kutembea tembea, utaona mwenyewe watu wananipenda. Yaani watu wananipenda kutoka moyoni kabisa. Yaani ukiachana kunifurahisha na Mayele, sina baya mimi, sina ugomvi na mtu jamani. Jezi hizi kanunulia blaza wangu. Sawa? Napambana, nikipata kidogo nakula, nikikosa nalala. Sawa? Lakini kama ningekuwa ni Mayele mchongo, lakini ni mtu ambaye najidai sasa kwa sababu nimeshakuwa na umaarufu najulikana mpaka mavijijini mawapi. Ningekuwa hata siwasalimii. Hiyo ni mbaya sana katika dunia. Na maisha yaendi hivyo. Sisi ni binadamu tu tunapita. Leo huu Mayele wa mchongo utapita, maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo ni kuishi na watu vizuri.
Sawa, mimi nataka wape burudani watazamaji wa Mpenja TV leo. Hujatetema sana na sio kawaida yako.
Mteteme
Oh, sio kawaida yako bana, sisi tushazoea Mayele wa mchongo leo ta ta.
wa mchongo hapa. Alafu na nyimbo yangu hujawahi kuisikia?
Nyimbo yako ile tutaizungumzia.
Nyimbo yangu nimeachia, ni nzuri sana.
Tutaizungumzia huku tukiwa tuna.
Haya.
Hey. Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Mayele wa mchongo. Hatari. Yaani ukiwa umempa mgongo unaweza kusema ni Mayele mwenyewe, lakini akigeuka unasema ah, kumbe sio wa mchongo bana. Unaweza ukitazama unasema usikii njaa.
Namshukuru Mungu. Yaani jamaa, hivi kwanza mimi nashinda kuelewaga. Hii style alitoka nayo kwao au alitoka nayo huku? Na alimfundisha nani? Hii style mimi saizi nachaa nanyona. Sipigi chuma mimi. Mimi sipigi chuma hizo. Lakini ninapofanyaga hivi.
Kibodi kinajaa.
Si unaona?
Uko fit.
Najikuta tu na nawili. Kwa kumbe bwana kaka Mayele hichi kiformula ni ndani ya mazoezi pia. Yaani ni burudani na mazoezi. Anachenga na mwili. Alafu malazi mimi sipataki. Nikitetema.
Waambie pia watazamaji wa Mpenja TV kwamba mimi ni Mayele wa mchongo natazama Mpenja TV.
Mimi ni Mayele wa mchongo.
Kwa Kitabora sasa, kwa Kinyamwezi.
Nonga yani Kisukuma. Onene omayele wa mchongo. OG kabisa. Niko kwa hapa nyumbani na layomba na Mpenja TV. Sawa? Ni TV ambayo inaongoza kwa kutoa taarifa mbalimbali, taarifa bora, na mimi ndio imenipeleka mpaka hapo. Ni Mpenja TV, hakuna ingine. Hizo hapo bana hizo. Kazi nzuri sana.
Sawa, Mayele, mimi nataka twende tukapite mtaani kidogo tujue. Wewe na watu wa mtaani mnaishije? Mtazamaji wa Mpenja TV, usiache kufuatilia mahojiano haya.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, wow.